E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ameweza kuandika hapa vitu vinne ambavyo tunafahamu sasa hivi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zetu Waislamu wapo kwenye mfungo na Zuchu hapa ameweza kuandika makosa manne ambayo Waislamu wanatakiwa wafanye juu chini kuepuka katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zuchu amefanya hivi kukumbushana ndugu katika imani kwamba bwana, ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvizingatia katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo watu wanafanya toba, fanya maombi, vitu mbalimbali na vitu kama hivyo. Na Zuchu akaona kwa vile ni maarufu basi wacha wakumbushe ndugu zake Waislamu kwamba ni makosa gani manne ambayo wanatakiwa kuiepuka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ambapo kosa la kwanza Zuchu anadai ni kupata hasira au kuwa na hasira. Epuka sana kosa hilo kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa hiyo ni mistake ya kwanza ambayo Zuchu ameweza kuitaja hapa kwamba unatakiwa kuepuka sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Epuka kupata hasira. Kwa hivyo jiepushe na sehemu au vitu ambavyo kwa namna moja nyingine vinaweza vikakupatia hasira. Cha pili ni kulala kutwa nzima. Kulala kutwa nzima. Anakuambia Zuchu, epuka sana hicho kitu, kulala. Kupenda kulala, kulalalala hovyo, epuka sana hicho kitu. Lakini pia cha tatu ni kufunga bila maombi, fasting without prayer. Fasting without prayer, kufunga alafu mtu hauombi, epuka sana hicho kitu. Lakini pia cha nne ni bad language, lugha mbaya. Epuka sana kutukana, matusi, kuongea vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine sio vizuri, epuka lugha mbaya. Huyo ni mwanadada Zuchu. Niambie pia nawe hapo kwenye comment section kwamba ni vitu gani ambavyo unatakiwa uviepuke katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.